Ni kukushawishi wewe uichukue hii perfume. Kazi yangu sio mimi kuanza kukuaminisha kwamba lakini ni brand yangu, lakini mimi nakwambia ukweli kabisa ni brand yangu. Unataka nikupeleke Brela? Unataka tuende wote TRA? Unataka nikupeleke TBS? Kwa sababu at the end of the day haikusaidii kitu.
Mm.
Yaani brand ikiwa ni yangu haikusaidii kitu, brand ikiwa sio yangu haikusaidii kitu. Kinachokusaidia wewe ni product niliyokuletea. Kwa hiyo wewe tukutane kwenye kwamba hii product ina ubora nusu au robo. Alafu pale mimi ndo nitajua kwamba kwenye huu ubora nusu au robo nifanye nini ili vitu viwe vizuri. But when it comes to ownership, nimeshasema once and that's the final say. This is my brand and I am not going to prove it to anybody.
Okay.
Nice. Umezungumza hapo mwanzo kwamba idea ilitokea jikoni, right? Na unasema umekuwa unapenda kufanya hivyo mara kadhaa, like kuvaa vizuri hata kama unaenda kulala ukiwa peke yako na vitu kama hivyo. Umezungumzia masuala ya kwamba ulikuwa hauna mume na vitu kama hivyo. Kumekuwa kuna story nyingi sana mtandaoni. Na by the way sasa hivi watu wengi wamekuwa wanachukua sana comments zako mahali popote pale ambapo uta comment, iwe ni umecomment kwa uzuri, kwa namna yote, watu wanachukua zile comment, especially zile ambazo zinahusiana na masuala mazima ya wewe kutamani kuwa kwenye ndoa, kutamani kuwa kwenye mahusiano. Kwanza unaweza ukatuelezea kitu kile ambacho kilitokea kwa mtu ambaye alikuwa anasemekana ni mume wako, kwa sababu watu waliona tu mtandaoni like umeenda umeandika umeongea na vitu kama hivyo vikaishia hivyo, like wakujudge walikujudge, wakupongeza walikupongeza, wakuona kama umekosea waliona umekosea. Unaweza ukatueleza exactly kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea?
Well, hata nikiwaeleza haitawasaidia kitu chochote kwenye maisha yao because at the end of the day it's my life.
No, yeah.
So me disclosing my personal information here haisaidii kitu chochote, haiwaongezei kitu chochote. Kama mtu yuko kwenye mahusiano yake mazuri, yatakuwa mazuri mpaka anakufa. Kama mtu yuko kwenye mahusiano yake mabaya, yatakuwa mabaya mpaka anakufa. Not because I nikiamua kushare kwamba unajua mimi mahusiano yangu yalikuwa hivi na vile, itawasaidia chochote. I believe haitawasaidia chochote. As long as I'm okay, I'm moving, I believe the other person is okay, is moving. I'm not ready to talk about that thing. Yeah.
Inatajwa hapo hapo miongoni mwa sababu ambazo zilikufanya kuachana na mume wako ni madeni. Madeni ambayo alikuwa nayo yeye. Na inadaiwa kwamba madeni hayo yalianzia wakati mmesafiri wote kwenda Dubai. Na mlikuwa na ile program ya Agiza na Niffer. So ikaonekana kwamba wewe ndio ulikuwa mtu ambaye unakusanya fedha.
No, please. And actually, I don't want to be asked questions about that person because I believe unajua kila mtu kuna vitu vyake ambavyo anapambana navyo kwenye maisha. Na kuna nafasi ambayo nitakupa mfano wa binti nilompost jana anaitwa Nice Mosha. People are attacking that girl so much. And jana mimi niliweka post kwenye page yangu. I know to some people ilikuwa very surprising kwamba huyu mtu ametoa brand yake, badala ya focus na kupost perfume, kwa nini yuko anamposti mtu mwingine, yani ambaye yuko out of context. Mimi nilishawahi kwenye nafasi ya Nice. Kuna wakati kila mtu anazungumza anachokijua, lakini ukweli unaujua wewe, na ile position ya wewe kwenda kuzungumza kitu huna. Kwa unatamani upate hata mtu, Mungu akuinulie mtu akuzungumzie kwenye ile situation, unaelewa? So I believe even this person ambaye unaniuliza kuhusu yeye, viko vingi anavyotamani kuvisema na kuvieleza, lakini bado wakati bado wa yeye kusimama na kuzungumzia hivyo vitu. Kwa nafasi yake atapata nafasi, atazungumza, ataeleza what happened, nini kilitokea, amepitia wakati gani, na naamini mpaka atakapokuja kuzungumza Mungu atakuwa amemuinua, because I am praying for his growth. I am praying for his life. I wish him luck. Just because it didn't work out with me, it doesn't mean he's a bad person. Anaweza akawa na mtu mwingine na akawa in the best relationship na mambo yakaenda sawa na madeni yasiwepo au na nini visiwepo. Kwa hiyo I just wish him luck and I pray for the day atakapopata strength, atakapopata nuru ya kuweza kuzungumzia vitu vyote ambavyo kama ataona kuna haja, sababu mimi naona hakuna haja. Ehe, naona hakuna haja yeye kuzungumzia hivyo vitu, lakini akipata nafasi na najua atakapokuja kuzungumza siku, he will be in a very good position in his life.
Sorry, hapo hapo nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna namna kwenye jamii inachukuliwa kama jamaa kama ameonewa, kwa sababu kuna namna tulikuwa tunamuona yuko mstari wa mbele kukupambania wakati tunapitia changamoto, si unanielewa? Tulikuwa tunamuona anakuja anajitoa na nini. So hii issue ilivyokuja kutokea, kuna namna inaonekana kama yeye ndo ameonewa. Sijui kama umepata hiyo picha. Hii wewe kwako unaionaje?
Kwangu mimi hainisumbui.
Hainisumbui kwa kitu chochote kabisa, kwa sababu steering wa maisha yangu ni mimi.
Mm. Mm.
Wewe unayekaa nje huwezi ukaja kuamua kwamba kwenye maisha yangu mimi nipite wapi au nifanye nini au niache kipi.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku anayejua kila kitu ni Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa kama Mungu aliamua kwamba sasa wakati wako hapo umeisha, kuna kitu kinaitwa season kwenye maisha.
Mm.
Na season inavyokuja, you cannot control anything. Yani you cannot, trust me.
Mm.
Kwa kuna vitu vinatokea, unabaki tu unasema sasa Mungu, kwa nini umeruhusu hiki kitu kitokee? Au kwa nini umeruhusu hili jambo liwe hivi?
Mm.
Au kwa nini umeruhusu haya mambo yawe hivi? Mbona kama tulikuwa tumeshaenda hivi, kwa nini tena unaturudisha hivi? Unaelewa?
Mm.
Hizo ni seasons ambazo hata ufanye nini huwezi kuzielewa mpaka muda wenyewe kufundisha.
Mm.
Everything happens for a reason. Whatever that has happened, ime happen kwa sababu. Na hiyo sababu huenda mpaka sasa hivi sijajua, huenda jamii bado haijajua, huenda wazazi wetu bado hawajajua, huenda mwenzangu mnayemzungumzia hajajua, but when the time is right, kila kitu kitaonekana kwa nini kilitokea.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Ushawahi kujutia kuingia kwenye ndoa by any means? Kwa sababu wewe ni mtoto wa kike na sisi tunajua kwa sisi watoto wa kike unatamani unapoingia kwenye ndoa iwe a lifetime thing, lakini kwako imegeuka and in between pia imekuwa more dramatic. Kwa namna yoyote ushawahi kujutia?
Well, sijawahi kujutia and I thank God kwamba nilipitia hiyo situation kwa sababu imenibadilisha mindset yangu linapokuja swala la ndoa. Kwenye swala la ndoa bwana, you do not get married to a person because you just love them. Mapenzi yanaisha.
Mm.
You get married to a person kwa sababu you have the same beliefs, character zenu zinaendana.
Mhm.
It's okay?
Yeah.
Mm.
Yeah, ngoja akusaidie kuset mic.
Na, okay.
Mm.
Thank you, mommy.
Thank you.
Mm.
Yeah.
Okay.
Uh-huh.
Mm.
Okay, so kwenye swala la ndoa, mimi kuingia kwenye ile actually, yani it's just, I don't know if it's okay to call it marriage, but whatever experience that I went through it is okay. But kuingia kwenye ile ndoa kulinifundisha kwamba mapenzi tu hayatoshi kuingia kwenye mahusiano na mtu.
Mhm.
Unapoingia kwenye mahusiano na mtu, you have to check a lot of things. Kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano, unaenda kuishi na tabia za mtu.
Mhm.
Unaenda kuishi na beliefs za mtu. Unaenda kuishi na character ya mtu. Values zenu inabidi ziwe zina align. Na ndio maana you have to pay attention to the details more than how much you love that person. You have to pay attention to how, yani kwa mfano ukiamka asubuhi, si ndio?
Mm.
Mm.
Hujisikii kwenda kazini, let's say. Partner wako akakwambia, hujisikii kwenda kazini? Basi tulale, haina shida. Nakupa mfano, si ndio?
Yeah.
Haina shida tulale, unaelewa?
Oh.
Na ukalala kweli, what's going to happen? Kuna growth hapo?
No, no, no.
No.
Lakini umeamka, unataka kwenda kazini, unajisikia umechoka, ukamwambia nimechoka. Alafu partner wako akakwambia, you know what? You have to do it even if you're tired.
Mm.
Mm.
You have to show the world who you are. You have to stand up for yourself. Una watu wengi ambao wanakutegemea. You said unataka kuwapa vijana zaidi ya 10,000 ajira.
Mm.
How are you going to do it if you just stay at home and sleep?
Mm.
Mhm.
Wake up and go to work. You need a person ambaye atakwambia you can do it. Even on the days you doubt yourself. A person has to tell you you can do it. Kwa hiyo love alone is not enough. Kuna swala la belief kwenye dini. Hata Kristo anaambiwa do not be yoked with non-believers. You need a person that believes in God the same way you do.
Mm.
Kwa sababu kuna wakati wewe utakuwa unafanya vitu kwa sababu unamwamini Mungu, atakuona wewe ni kichaa.
Mm.
Yeah.
Unaelewa? Kuna wakati utaamka utamwambia nafsi yangu kutokana na nilivyosali imetuambia hili jambo tusifanye.
Mhm.
Na huyo mtu labda hilo jambo analotaka kufanya, yeye anaona kabisa mimi naenda kupiga milioni 100 hapa. But deep down umesali, unaona kabisa spirit yako inakwambia hiki kitu usikifanye.
Mm.
Labda kile kitu anaenda anakifanya, alafu kinafeli na ulishamzuia. Si anakuona mchawi?
Mm.
Wow.
Si anakuona mchawi?
Yeah.
Of course.
Yeah.
So that thing also is a very big pillar in relationship.
Yeah.
So mimi sija regret kuingia kwenye ndoa before kwa sababu imeshape mindset yangu na namna ambavyo I want to do things.
Kwenye ndoa.
Right now I'm more careful.
Mm.
Ndio maana yani mimi hata nisipokuwa kwenye mahusiano hata nikafika miaka 40, I still believe God has a purpose for me.
Mm.
Yeah.
Wow.
And Sina stress, sina pressure. I have been there, I've done that.
Mm.
So I'm very calm and ulimbukeni huo nashukuru Mungu kanitoa huko.
Yeah. Na umezungumzia hapa masuala ya dini na
Old enough kuchagua what
Mm.
I'm a Muslim.
side to choose. Oh, so you're a Muslim.
Right now.
Yeah, yes, I'm a Muslim.
Mm.
Na hapa katikati ambapo ulikuwa unafanya masuala ya Ukristo na nini, hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya
Mm.
Actually, it's not about Ukristo.
family au ilikuwa ni nini?
So kama nilikuwa nafanya Ukristo, I was just socializing.
Kwa sababu ulikuwa unaonekana kwenda kanisani, yeah.
Sijai kwenda kanisani. I
Oh, yeah.
Mm.
was just socializing, you understand?
Okay.
So, yani haimaanishi kwamba kisa mtu ni Mkristo mimi nisiongee naye au nisimsaidie kitu akihitaji support yangu au nisishare kitu maybe kwenye social network kama nikiona kinafaa kushare.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
We live in a community, we depend on people. Maisha yetu tunakutana na watu tofauti tofauti wa dini tofauti.
Mm.
Yeah.
So you need to socialize. I'm a businesswoman.
Mara nyingi wamekuwa wanakuhusisha kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, na hiyo ndio imekuwa inataja sababu ya pengine labda ilikuwa inapelekea labda ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni dini hii na unaonekana kwenye dini hii, labda ukiwa kwenye mahusiano na dini ya Kiislamu unaonekana huko.
Okay.
I think those are just rumors. Wananihusisha wao
Yeah.
Mm.
ikiwa I have never said something like that. Mtu ambaye mimi nimewahi kushare I'm dating, mimi kama mimi, it's just one person.
Yes.
Mm.
So hao wanaonihusisha nao na perception zao wabaki nazo. I don't really care about that.
Mm. Mm.
And they will not stop, by the way. They are going even to use this video to talk about another person, and it's okay, that's life.
Mm. Mm. Mm.
And
Oh yeah.
Mm.
I'm just living my life.
Huwa inakusumbua sometimes ikitokea labda watu wanakuattack kwenye mitandao au umeamka tu leo asubuhi unakuta unazungumziwa katika namna tofauti, huwa inakusumbua kwa namna yote?
Okay.
They're talking behind my back because that's where they deserve to be.
Okay.
Mm.
Yes.
Nice.
Mm.
Ni mtu yoyote anayezungumza nyuma ya mgongo wangu ni vizuri sana kwa sababu huko ndo anakostahili kuwa.
Mm. Okay. Hapo hapo, uhusiano wako na S2kizzy uko vipi?
And
Kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea na inasemekana kwamba ni mtu ambaye mko kwenye mahusiano na mshaonekana airport wakati unasafiri kwenda Hong Kong, Niffer.
he's just my friend. No. No. No, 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 no. Okay. Then I'll leave. I don't want that shit. No.
Kaa Niffer, tuendelee tuna
Ah, kaa tu, kaa
No,
interview.
tuendelee.
no.
Yeah, tuendelee na interview.
Take it easy.
Kaa tuendelee tu. Relax, relax.
No, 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 no. I don't want that.
Relax.
No.
Relax.
Kuna vitu ambavyo vinakuaga vinatokea, ukija kuangalia source yake inakuaga ni hizi interviews ambazo watu wanafanya.
Mm. Mm.
Yaani unaweza ukawa umekaa, yani story inaweza ikaanzia kwenye interview ambayo unafanya.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Mm.
Mtu akaenda akasema, unajua hivi tulisikia kwamba fulani, kumbe hakuwahi kusikia, mtangazaji hakuwahi kusikia,
Mm.
Yeah.
Mm.
lakini yeye tu ametamani kupata hayo majibu.
Yeah.
Mm.
S2kizzy ni rafiki yangu kuanzia 2019.
Okay.
Ni mtu ambaye alikuwa ananunua nguo kwangu wakati nauza mtumba. Yani he believed in me wakati nauza mtumba.
Mm.
Na dressing style ya S2kizzy unaiona.
Mm, na tunajua.
So nimeanza kumuuzia nguo kuanzia 2019.
19. Mm.
And the reason mpaka nimekasirika kwa nini naulizwa hili swali ni kwa sababu sasa itakuwa sina hata uwezo wa kuwa na marafiki basi ambao ni wa jinsia tofauti bila kuhusishwa nao kwenye mahusiano.
Mm. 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 Mahusiano.
And that is so bad because I also have the freedom to have friends ambao sio wa jinsia yangu,
Mm. Mm. True.
Yeah.
right?
Mm.
I have the freedom kuwa sehemu yoyote na mtu yoyote, unanielewa?
Mm. True.
Airport is a public place. He is my friend.
Mm.
And actually tulikuwa wanne sijui ile siku.
Mm.
Nimemwomba anisindikize, nilikuwa naenda India, if I'm not mistaken.
Okay, India, okay. Yeah.
Yes, nilikuwa naenda India.
Mm.
So nataka kuondoka, gari yangu imeharibika. Nikamcheki, vipi mwanangu, gari imeharibika na naenda airport.
Mm.
Na ni mtu ambaye he is a friend ambaye yani hata akiona kitu mtandaoni atakucheki, atakwambia hii unazingua, hii unazingua, hii usifanye.
Mm. Mm.
S2kizzy ni Mnyamwezi, unaelewa? Hii unazingua, hii usifanye.
Okay.
Sasa na mwanamke wake, unanielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiniuliza vitu kama hivi, huwezi jua kwa yule labda mwanamke atawaza nini kichwani, kwamba kwa nini mpaka aulizwe hivyo?
Mm.
Ina maana kutakuwa kuna mazingira labda waliwaona mpaka wameamua kumuuliza Niffer hivyo, kumbe hakuna kitu, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
So he is my good friend. He has been a friend for sasa hivi ni miaka 6 sijui inaenda,
Yeah.
Mm.
unaelewa? Toka na studio Kijitonyama huko wapi, yeah, so hivyo.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So what I believe ni kwamba ukisha kuwapo kwenye macho ya watu, ukisha kuwa kwenye spotlight, watu wanaongea vitu vingi, watu wanazungumza vitu vingi, na kuna watu ambao hawako kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna kitu tu amekisikia mtu amekiongea, wanakibeba kama kilivyo,
Mm. Kabisa.
Yes.
wanakichukulia kama kilivyo. So sometimes it's very okay kuzungumza na kuclear the air, kusafisha kile ambacho watu wanaweza kuwa wanahisi ni sawa, kumbe sio sawa, lakini akikusikia mwenyewe kwake inakuwa ni nzuri zaidi kuona kwamba okay, ukweli nimeupata ni huu, tofauti na ambavyo watu wamekuwa wanaongea.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Exactly.
So sitegemei kuona kwamba tena utakasirika, utamind.
No,
Yeah.
Usikasirike bwana.
unajua Kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba mtu akiamua kuamini kitu, hata useme ni sio, hatuamini. So most of the times sipendagi hata kuaddress any situation. Yaani napendaga wewe unaamini iko hivyo? Okay. Ndio maana hata huyu sikutaka mi yani I don't want to talk about anybody on this interview. Yani my focus is not to talk about anyone or explain my situation about any person. It's
Lakini nafikiri
I'm sorry by the way.
that is what we pay off kwa kuwa maarufu.
Yeah.
Of course unakutana na story kama hizo, and ukishakaa kwenye hicho kiti na hiyo mic, sisi tunauliza, tunawasilisha kile ambacho fan base yako wanakuwa wanakufuatilia.
Yeah, and it's really bad.
Speaking of which, katika upande wa biashara, si ndio, ambazo unafanya, kuna vitu vingi sana ambavyo huaga vinazungumzwa. Utakutana na Niffer this, Niffer that, Niffer this, Niffer that. Natamani kujua mtazamo wako inapokuja kwenye upande wa biashara, unaona nini au una, yani what's your target? Kwa sababu kuna yale maneno ya kwamba yani Niffer asione kitu, kila kitu anataka kufanya, kila kitu anataka kufanya. You get where I'm coming from. Utakutana na hizo comments. Let's clear the air. Kitu gani au mtazamo wako unakuwa nini, unakuwa uko vipi kwenye upande wa biashara?
Kwanza mtu yote ambaye anasema yani Niffer asione kitu, kitu chochote akikiona anataka kufanya, kitu chochote akikiona anataka kufanya, trust me, if they were in my position they would do it. Yoyote anayesema Niffer akiona hiki, yani asione kitu ameshataka kukifanya, kama angekuwa kwenye position kama yangu angekifanya. Na Mungu amesha prove hilo kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wananiattack kwamba nafanya vitu vingi, baada ya muda na wao wakaanza kufanya vile vile ambavyo mimi nilikuwa nafanya.
Kwa unafanya.
You understand? So hayo ni maneno ambayo waga hayanisumbui kabisa. Mungu anasema kuna, yani ujue mimi ninachokifikiria kichwani sio wewe unachokifikiria.
True.
So there is a reason Mungu ameweka hiyo vision kichwani kwako. Mpaka Mungu, yani hiyo ndio imani yangu kwamba mpaka Mungu amekuchagua wewe akupe hiyo vision, it's because whatever that you see in your mind, it is going to happen. Your mind is your biggest asset. Yani mindset ndo asset ya kwanza before money, before people, before fame, before anything. If your mindset tells you you're going to do this, you can do it. So kwa yule ambaye mimi nataka kuwa, people are going to witness that. I don't even want to say it, but people are going to witness that. And for the people ambao waga walikuwa even before wanani undermine, all I want to say is hi. How are you doing now? You see me? How is it going with your life? So to the people that believe in me now, I can't wait to win with you. I cannot wait to win with you because the future is so bright. And for people that are still undermining me, well, sit back and watch. Watch what I'm going to do.
No, yeah.
Yani, it's not my problem at all. We're just taking one step at a time and everything will be fine.
There was a time ulikuwa unaonekana kuwa ni mtu ambaye ulikuwa una support watu kwa asilimia kubwa sana. Ukiachana na hao watu wa kawaida, even watu maarufu na nini. And then kipindi ambacho ulipata matatizo, watu wengi waliongea vitu vingi, mashabiki zako wakaongea vitu vingi kuhusiana na watu ambao walikuwa wanakusupport au ulikuwa unawasupport, lakini baada ya wewe kupata matatizo kila mmoja akajitenga mbali. Hiyo imekufundisha kitu gani? Kwa sababu nimeona pia hata ulivyotoka umekuwa ni Niffer wa tofauti, pengine hata tofauti na yule ambaye ulikuwepo before, hata kwenye namna ya uzungumzaji na namna ambavyo umekuwa una react kwenye vitu na vitu kama hivyo.
Kitu cha kwanza nilichojifunza, hakuna mtu anakuwa karibu na mtu ikiwa hapati kitu. Yaani ulimwengu wa sasa hivi ni nipe nikupe. So if you have nothing to offer to a person, you're worthless.
True.
You must have something to give to a person for them to give back to you. And it's okay. Na kuna watu mi mpaka leo wanaogopa kunitafuta kwa sababu wakati niko kwenye matatizo hawakuja kuniona. Well, don't be afraid because I'm not stupid. Trust me. Kuna watu mimi walikuwa wanakuja kuniona wakati nina matatizo na najua kabisa wewe hujaja kuniona because you mean it. Wewe umekuja kuniona kwa sababu umeshaona mimi nikitoka humu ndani nitakuwa mtu gani. So you want to secure your spot mapema. Kwamba unaona wakati uko kwenye changamoto mimi nilikuja, unaweka deni la mimi nije nikufanyie kitu out of guilt because you came to see. Kuna watu walikuja kuniona and they were not genuine.
Oh yeah.
Na kuna watu hawakuja because they were so afraid kwamba how am I going to go there? That place is scary.
You understand?
Yeah.
Sio kila mtu anaelewa utaratibu wa kufika pale. Lakini I'm sure wale watu walikuwa wakikaa wakiona hata picha yangu imepita niko kwenye ile tatizo, wanasema Mwenyezi Mungu msaidie. That's enough. Kwa sababu wewe hujafanya mimi nione. Wewe umefanya mimi bila kujua nikiwa nipo kule. Na ndio maana kuna watu kibao ambao mimi wapo karibu yangu hata watu hawajui. Yani sasa hivi nimejifunza kutenga watu. Kuna watu wangu mimi siwezi kuwaweka mtandaoni.
Okay, safi.
Na wanaweza wakawa wanajulikana sana hata duniani kote, lakini as long as we have a personal relationship and I don't want to lose you, I don't put you on social media because the devil destroys, and the devil can't destroy what they don't know. Unaelewa? Kuna relationships zinakuwa ni strong za kirafiki, za kifamilia, but the moment unaweka vile vitu unaanza kuwa involve watu wengi, ndio vinaharibika. Kwa sababu kila mtu anakuja na opinion yake, kila mtu anakuja na wazo lake, na kila anayekuja na wazo lake hajui wewe ndani umebeba nini au yule anayetoa wazo kuhusu amebeba nini. Mtu anatoa opinion na wazo lake kutokana na experience ya maisha yake. Kwamba mimi nilishakuwa na mama wa kiroho, yule mama alinifanyia hivi. Kwa hiyo akikuona wewe ndivyo uko na mama wa kiroho, anaamini na wewe mama wako wa kiroho atakufanyia hivyo. But deep down people are different. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo. And kuhusu watu ambao niliwahi kuwasaidia na hawakuja maybe sijui kule au vipi, mimi ndo maana maisha yangu yanasonga sana. Kwa sababu mtu yoyote mimi nikimfanyia kitu, mi hata sasa hivi nikutane na wewe hapo una shida sijui ya milioni, sijui una shida connect na mtu gani. Mimi pale ninapokufanyia namwambia Mungu kila siku nakuomba unitumie mimi kutimiza kusudi lako. Leo umetimiza kusudi lako kwa kunipitisha mimi kama daraja kumsaidia kumshika mkono mtu fulani. Imetokea. Thank you. I have done this for you. I don't expect anything in return from this person. But I know one day, one time, I will meet a person ambaye sijawahi kumsaidia, sijawahi kumshika mkono, hajui mimi nina followers sijui milioni 2 Instagram, hajui nina wafuasi wangapi, na atanisaidia kutoka moyoni. Kwa sababu na wewe utakuwa umemtumia yule kutimiza. Kwa mimi nikimfanyia mtu kitu kizuri, yani kwanza mimi mtu nikimfanyia kitu kizuri akinisaidia nabaki na shangaa sana. Yani I'm like
haujazoea.
Yani ikitokea ninakuwa kama imekuwaje? Unaelewa? Yani mimi mtu wako washikaji zangu ambao hata hapa kwenye interview wako nje pale. Omari Chama, Omari tena, mdogo wangu Ajrat, Maima. Yani hao wasiponifanyia hao nakula nao sahani moja.
Unadhani kwa nini huaga wanaona kama Niffer anapokuwa karibu na watu fulani kufanya nao biashara, wengi wamekuwa wanagombana, hawaishi kwenye mwisho mzuri?
That thing. Na ukija kuangalia watu wengi ambao mimi wananiattack kwenye mitandao ni watu ambao walitamani niwafanyie kitu alafu sikufanya kile kitu.
No, yeah.
My business, siendeshi business yangu tu kwa akili na miemko. My business is also very spiritual. I pray a lot about things.
No, yeah.
Na ndio maana mimi huwa ninaweza nikawa nimeshapokea mpaka pesa, lakini nitakapoendelea kuliombea lile swala nikaona hili swala nafsi imegoma, pesa yako nakurudishia. Na hata ukitaka nilipe fine nitalipa. Nakurudishia.
No, yeah.
Because deep down nafsi yangu imekosa amani ya kufanya kile kitu. Na wengi inakujaga kutokea ugomvi. Yaani mwanzo unaposema hiki kitu hatutatoboa, naona sitoweza kuendelea nacho kujihusisha, mwanzo inakuwaga sawa until wale watu wakianza kuona unazidi kuprogress, unafanya vizuri. Kinachokuwa kinawauma ni kwamba sio kwamba wewe una progress, no. Ana imagine kwamba hii biashara aliyogoma mimi na yeye tufanye, ilibidi ndio mimi, yani hii product yangu labda nilimpa aniuzie, ilibidi mimi ndio hii product yangu iwe inaenda hivi. Yani mtu aliyetaka kutumia energy yako alafu ukagoma kumpa ile energy, matokeo unayoyapata wewe ana imagine ndio matokeo.